Ni katika nchi ya Brazil nakutana na mzee mmoja hivi ambaye anafahamika kwa jina la Solomon Vin. Huyo hapa mzee ni babu wa mtoto mmoja wa kike ambaye anafahamika kwa jina la Bella. Mzee katoka katika jiji la Salvador ambapo anaishi na kuja katika jiji hili hapa ambalo linaitwa Olinda. Ni kwa ajili ya shughuli za kibiashara. Akaamua kumpigia simu binti yake ili aweze kumjulia hali hapo nyumbani anaendeleaje, maana akamwacha peke yake. Alafu hapo nyumbani Bella anaishi na babake tu peke yake kwa sababu mamake alishafariki miaka mingi iliyopita huko. Mzee anamwambia binti yake kwamba leo sitaweza kurudi kwa sababu kesho asubuhi nina kikao na wafanya biashara wenzangu. Lakini kama ningefanikiwa kurudi leo hii hapa, nilitaka niende kule shambani nikaangalia hali ya mazao inaendeleaje, kwa sababu ni muda mrefu sana sijaenda kuangalia. Hivyo akamwomba binti yake kama vipi ende akacheki cheki, maana inawezekana nyani kule wameshafanya sherehe afu wao wajui. Lakini pia akamsisitiza kwamba akienda huko asisahau kupiga picha ili akirudi aweze kuangalia mambo yanaendaje huko bila kuwa na shida wala tashwishi. Akasema sawa baba, nenda sasa hivi usio na shaka. Akainuka na kuelekea kwenye gari ili aondoke zake. Alijaribu kuwasha gari lakini aliwaki, wakati mafuta yamejaa yapo fulu. Baada ya kuona gari aliwaki, akaweka uvivu kando, akavaa uwajibikaji, akaamua tu kutembea kwa mguu, akaanza kuchanganya mbaliga. Mtoto mzuri anafiga, mdogo mdogo kaa twiga, barabara na yeye na barabara, hana hata papara, njia nzima yuko peke yake, hakuna hata kuunga tela. Kwa pesa ipo, uchumi hujadorora. Huku sio mjini, ni shamba, hakuna nyumba wala kibanda, hakuna faridi bila kubanda. Japo kutoka nyumbani mpaka shambani ni kama kilomita 22 hivi, lakini hatimaye Bella akafanikiwa kufika salama salmin. Baba wa binti ukiacha biashara zake ambazo anazifanya, lakini pia ni mkulima mzuri tu. Ana maeka na maeka ya mashamba, ana mashamba ya mahindi, mashamba ya mpunga, mashamba ya parachichi na mashamba ya pamba. Kifupi baba Bella agange dhiki, maisha yamemnyokea, ametiki, yuko fiti, hahangaiki. Bella anatazama, anaona mambo shwari, mahindi yamekubali, yamenawili. Sasa ndo maisha mzee katisha, hakuna wakubisha. Mzee kaupatia maana ule usemi wa mkitaka mali basi mtazipata shambani. Bella kama ambavyo aliambiwa na babake, akaanza kupiga piga picha pale mahindi ili akirudi nyumbani basi aweze kumuonesha mzee wake aweze kujua hali shambani huko inaendeleaje. Mahindi ni makubwa balaa. Ukiwa na eka zote hizi za mahindi, mbona unafungua kabisa kiwanda cha pombe za kienyeji na unanyosha Tanzania nzima. Watu wana enjoy komoni, ugimbi, mkangafu na kangala. Bella kuona limwindi limenawili linene kama limevimbiwa rushwa, akaanza kulimenya ili achungulie ndani ya jua litoto la muhindi linaendeleaje. Mara akasikia sauti kama ile ndege fulani hivi linalialia ngwe ngwe kama linamfokea hivi. Akaacha tu ule mwindi ambaye alikuwa anamenya na kuanza kuangalia huku na kule ili aweze kujua kwamba yapo sauti ile lindege inatokea wapi, maana inatisha sio mchezo. Ili anatupa jicho mbele, anaona kitu fulani hivi kama lisanamu, lakini hakuwa na hofu sana kwa sababu anajua kabisa kwamba yapo masanamu waga yanawekwa shambani kwa ajili ya kulinda ndege au wanyama waharibifu wa mazao. Basi akaisogelea lile sanamu na kuanza kulipiga picha. Ni kwa sababu yajua kama ili hapa sanamu ni jini. Yeye anavyolitazama anaona kama vile ni sanamu tu la kawaida, lakini kama angejua kwamba ni jini sidhani kama angelisogelea na kuanza kulipiga picha. Unapozungumzia jini hatari, basi huwezi kuacha kulitaja jini hili hapa. Ni kwa sababu limekuwa likiwa watu wengi sana huku mashambani, lakini hakuna mtu ambaye amesha kujua kwamba watu wanauliwa na jini. Wao wanaisigi labda tu ni watu huwa wanavamia na kuwaua binadamu wenzao, lakini hawajawahi kufikiria kama ni jini, na jini lenyewe ndio hili hapa ambalo limejibadilisha na kuwa kama vile sanamu ama mdoli fulani hivi. Akiwa anaendelea kupiga picha, mara simu ikaanza kuita na aliyepiga ilikuwa ni babake, anataka kumuulizia binti yuko shambani vipi, kunaendeleaje baada ya kufika. Bella akapokea simu na kumwambia babake kwamba baba, huko shambani mambo yanaendelea vizuri tu, nimecheki mahindi yako poa kabisa, lakini kuna sanamu fulani hivi nimeliona hapa linatisha kiasi, nitaka nikimbie, lakini kwa sababu mimi ni jasiri baba, sijaliogopa chochote kile. Baba kusikia hivyo kidogo akashtuka. Sanamu? Sanamu gani tena hilo? Baba anashangaa kwa sababu ilapo sanamu hajawahi kuliweka na wala hajawahi kumtuma mtu yeyote aje kuliweka huko shambani. Kwa hiyo hapo kitu kidogo kinampatia maswali kwamba ilapo sanamu limefikaje fikaje hapo na ni nani ambaye ameliweka. Mara simu ikakata. Ile Bella anageuka aliangalia lile pale sanamu, anashangaa kuona alipo. Nini tena hiki? Mbona lilikuwepo sasa hivi hapa limeenda wapi tena? Inakuja sanamu lina uwezo wa kuondoka na kwenda sehemu nyingine? Ni hapa ndipo Bella akajua kwamba ili hapa inawezekana sio sanamu la kawaida, kwa sababu sanamu kama sanamu halina uwezo wa kujiongea wala kwenda sehemu yoyote. Sasa inakuja ili hapa limepotea ghafla tu na wakati lilikuwepo hapa. Taratibu huko kaanza kumuingia bibie. Akaanza kusonga huko akiingia ndani ndani kabisa huko kwenye mahindi, akiangaza huku na kule ili kulitazama lile pale jini, lakini alioni. Macho yake bado hayaamini ile swala ambalo limetokea. Maana anahisi kama vile yupo ndotoni anaota. Anajiuliza inawezekana vipi sanamu likapotea tu ghafla binivu. Ile kufika mbele anashangaa kuona mahindi anacheza cheza hivi, akiwa anajiuliza hiki hapa kinachocheza cheza ni kitu gani. Basi akaanza kushangaa, moyo ukaanza kutukutika kwa hofu.
Akawa anarudi kinyume nyuma huku anatetemeka ile mbaya. Unaweza kusema kama vile mtu ambaye amekunywa lita 5 za gongo na jela kitu chochote kile. Sasa ile ikiwa anaendelea kurudi nyuma, mara anajikuta anaparamia kitu na hajui ni kitu gani. Ili anageuka nyuma anashangaa ni lile pale sanamu ambalo lilitoweka kule na likapotea katika namna isiyoeleweka. Ni hapa ndipo Bella akajua kabisa kwamba ili hapa sio sanamu la kawaida, maana lingekuwa sanamu lisingekuwa na uwezo kutoka kule ambapo limetoka na kuja hapa. Kitu pekee ambacho alikifikiria hapa ni mbio pekee ndo ambazo zinaweza zikamsaidia bibie, lakini nje hapo anaweza kupoteza maisha. Basi akaanza kukimbia mbio mbio mchaka mchaka. Ni hapa ndipo akajua kwamba kumbe ana kipaji cha riadha, maana siku zote alikuwa hajui, lakini baada ya kupata hapa matatizo ndipo amejua kwamba ana kipaji. Mbio sasa ambazo Bella alikuwa anazichomoka hata Usain Bolt mwenyewe haja kuzikimbia. Kufika hapa akaona bora tu ajifiche, maana pumzi tayari imeshakata, afu na jini bado linamtafuta huku na kule, lakini alimuoni. Jini limependeza ile mbaya, limewaka kama vile juksi. Ukicheki hapo kichwani limepiga kofia fulani zile za shambani kama za makauboi kutoka Mexico kule. Alafu ukija tena hapo kwenye sweta unaweza kusema kama wale wanakoe wa Mtakatifu Kigango cha Mama Jusi. Alafu sasa hapo chini ukishuka kwenye suruali, kwa jinsi ambavyo imepauka unaweza kusema kama vile suruali ya mwenyekiti wa kijiji. Jini liko linakatiza karibu kabisa na alipo Bella. Mara simu kutoka kwa babake ikawa inaita. Sasa ile Bella anajaribu kukata simu ili jini lisije likasikia ule pale mlio wa simu. Kumbe jini tele lilikuwa limeshasikia. Bella anainuka kutazama mbele, anaona lile pale jini alionekani. Basi akiwa anashangaa shangaa pale, kumbe jini tele liko nyuma yake. Likamvuta kiulaini kabisa na kuingia naye kwenye mahindi na kumdedisha. Na hapo ndio kwa mwisho kabisa wa maisha ya binti. Huku mzee tele ameshapagawa baada ya kuona binti yake anampigia simu, lakini ndio hivyo anakata. Akaingia kwenye gari, hata kikao chenyewe akawa ameilisha na kuelekea nyumbani kumcheki binti yake aweze kujua kwamba anaendeleaje, sio kama amepatwa na kitu kibaya. Anafika nyumbani, anamtazama, anamcheki, anaita kila sehemu, lakini hakuna binti haonekani kabisa. Akaingia tena kwenye gari na kuelekea kule shambani kwenda kumcheki, lakini pia muda wenyewe ndio hivyo umeshaenda, giza limeshaanza kuingia. Anafika shambani, anapiga jicho mbele, anaona lile pale sanamu, analisogelea, analifunua kile pale kitambaa ambacho kipo usoni, anakuta ni binti yake. Mzee anacheki vizuri, anakuta ndio hivyo tena binti yake ameshaenda na maji. Na hapo ndio mwisho kabisa bwana letu ili hapa.